Shukrani. Hitimisha tu kwa sentensi moja.
Nimalizie.
Sio yote. Yaani maliza tu ili sasa hatua nyingine ifuatie.
Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naliomba bunge lako tukufu sasa lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha na Mipango yanayojumuisha mafungu 7 yaliyo chini yake kwa mwaka wa fedha 2020/22 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, makamu wa mwenyekiti kamati ya bunge ya bajeti. Tunawashukuruni sana kwa uchambuzi wenu mliofanya. Asante sana. Tunaingia katika hatua ya uchangiaji sasa, na kama nilivyoeleza kabla, ataanza Mheshimiwa Ali Hassan King na atafuatiwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na ametufanya leo hapa tumetokea tuko wazima katika kuangalia mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, napenda kushukuru na wewe kwa kunipa nafasi hii, nafasi ya kwanza ili kuweza kuchangia katika hotuba hii ya Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba penye nia pana njia. Na msemo huu kwenye nia pana njia, mimi nimeuona kwa macho yangu katika mwaka 1984. Mwaka 1984 wakati ule mzee Mwinyi anakuja kugombea urais wa Zanzibar, anakuja kutambulishwa kwamba ni rais wa Zanzibar, basi alizungumza neno moja ambalo mpaka leo linatumika na hakuna mtu ambaye anaweza akalisahau. Kipindi hicho tukiweka foleni za makopo kwa ajili ya kupanga foleni ya mchele, pengine wiki, wiki mbili, mwezi, lakini alivyokuja yeye akasema kwamba anachotaka mtu ataweka tui jikoni, alafu atakwenda dukani kununua mchele ili aje apike wali wake. Kwa maana hiyo limekuja limetokea na limekuja likatokezea, mtu anaenda kuchagua mchele kwa kunusa na tui liko jikoni au maji yako jikoni, unakwenda dukani. Sasa ni sawa kwa kuwa palikuwa na nia na njia ikapatikana. Na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kwamba ataendelea na kazi zote ambazo zilizoanza katika awamu ya tano na yeye atazikamilisha katika awamu hii ya sita, lakini pia amepanga kuboresha mazingira ya biashara na pia ukusanyaji wa kodi, na Watanzania tumetakiwa tuhamasike ili tuweze kulipa kodi na pia tutoe mashirikiano mazuri kwake, na manake kwenye nia pana njia. Na hapa napo pia tunaweza tukaja tukabaini tutapata tena ule walinazi kama kwa mzee Mwinyi. Mheshimiwa Spika, hoja yangu mimi leo nitakwenda fungu namba 10, lakini pia nitagusia na fungu namba 7 ambapo kuna usimamizi wa TRA kwa msajili wa hazina. Fungu namba 10 hili ni tume ya pamoja ya fedha. Katika tume hii ya pamoja ya fedha, kamati wamesema kwamba imepewa majukumu maalum. Jukumu moja ni kufungua hiyo akaunti ya pamoja. Lakini jukumu jingine ambalo kwa mujibu wa katiba ibara ya 134 mabano 2b inasema kuchunguza kwa wakati wote mfumo wa shughuli za fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia uhusiano katika mambo ya kifedha kati ya serikali mbili. Mimi nazungumzia huo mfumo wa mashirikiano ya kifedha kati ya serikali mbili, na pahala ninapoanzia naanzia na TRA. Tunafahamu sote kwamba VAT ni asilimia 18 kwa Tanzania bara, lakini VAT kwa Zanzibar ni asilimia 15. Ina maana kwamba kuna tofauti ya asilimia 3 ya VAT. Sasa tunatumia huduma za pamoja. Kwa mfano, ukifanya muamala wa kibenki unakatwa asilimia 18. Ukifanyia kule Zanzibar ulipaswa ukatwe asilimia 15, lakini unakatwa asilimia 18 kwa sababu mifumo inokusanya ni mifumo ya TRA ndiyo inokusanya hayo mapato. Kwa hiyo kule Zanzibar zinakwenda asilimia 15, lakini huku alizokatwa mteja ni asilimia 18. Sasa mimi nilikuwa najiuliza hii asilimia 3 huwa inaenda wapi?
Na mifumo hii ya kifedha kama haitokaa sawa, ina maana kwamba moja kwa moja inaweza ikaleta matatizo. Sasa tokea umeanza mwaka wa fedha uliopita ambao huu tunamalizia, ina maana kwamba kule Zanzibar wamekatwa asilimia 18, lakini zilizopelekwa ZRB ni asilimia 15. Sasa ilikuwa nauliza hii asilimia 3 hizi fedha zimeenda wapi? Kwa hiyo nilikuwa namuuliza msajili wa hazina, lakini na pia TRA. Hizi ni fedha ambazo ziko na hili fungu namba 10 ndilo linaloshughulikia mifumo hii ya pamoja ya kifedha. Kwa hiyo waje watupe majibu ya hili, na kwa sababu hatutaki liendelee kwa mwaka huu, tayari tumeshaliacha, lishakuwa ni mwaka mzima. Sasa tunaenda huko mbele. Kule Zanzibar VAT asilimia 15, huku asilimia 18, inayokatwa ni asilimia 18, lakini inopelekwa ZRB na TRA ni asilimia 15. Kwa hiyo kwanza tueleze asilimia hii 3 inaenda wapi, na chengine waje watuambie solution katika hili, kwa sababu haliwezi kuachwa likaendelea, na wao ndo tuliwapa tutafutie ufumbuzi huo. Mheshimiwa Spika, kuna jambo jingine. Baada ya mitandao ya simu kuanza kukatwa katika mwaka 2009 mpaka 2015 zimekatwa fedha za VAT na excise duty katika miamala ya simu. Fedha hizi ni bilioni 14.7. Bilioni 14.7, na pia kuna fedha nyingine ambazo minara yake iko Zanzibar. Minara iko Zanzibar ambayo kampuni ya HTT Company imekatwa, imetoa pesa, imelipa kwa TRA bilioni 1.7, lakini fedha hizi bado ziko TRA. Lakini pia kuna VAT tangu mwaka 2011 ya bilioni 11.8 ambazo fedha hizo zinafanya ujumla kuwa ni bilioni 28.1. Fedha hizi mheshimiwa, kwa masikitiko makubwa zipo TRA, ZRB hazikupelekwa. TRA alikusanya kwa niaba ya ZRB, kwa hiyo hakuzipeleka. Lakini hazina ilichukua juhudi na ikasema kwamba hizi fedha zirudishwe. Wakati wa kamishna Charles Kichere na kule Amur Hamid walikubaliana kwamba hizi fedha zitapelekwa, lakini hizi fedha mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado hazijapelekwa. Sasa nilikuwa najiuliza, hazina tayari mmeshasema kwamba hizi fedha zipelekwe, TRA ana mbawa gani za kuikatalia hazina kutopelekwa hizi fedha? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa niombe serikali, na kwa kuwa Charles Kichere wakati huo ndio yeye alikuwa anajua hili jambo, sasa hivi ni CAG, lakini kamishna aliyekuwepo sasa hivi naye pia anafahamu jua hizi fedha. Kwa hiyo ilikuwa tunaomba hizo fedha zipelekwe. Jambo jingine, lalamiko la TRA kutopeleka hizi fedha, wanasema wakati huo ilikuwa hakuna sheria ya marejesho, lakini pia wakati huo ilikuwa hakuna fedha za kumshikia mwenzako, hakuna sheria ya kumshikia mwenzako fedha. Kwa hiyo nilikuwa niombe serikali ijaribu kuliangalia hili suala, na tunaeleza hapa katika fungu namba 10 suala hili pengine kama hatutopata majibu mazuri ya mheshimiwa waziri au ya serikali, tunataka pia kuzuia shilingi katika kutokana na suala hili, kwa sababu haiwezekani TRA ikatae jambo la hazina na kulifanyika reconciliation, kumefanyika auditing, kila kitu kilifanyika na kikakamilika na walikubaliana, lakini mpaka hivi sasa hivi fedha hazijenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kupitia fungu namba 10, kupitia fungu namba 7, wakae hili jambo walishughulikie, hili jambo liweze kutatuliwa, hasa hili la kodi katika miamala VAT asilimia 18 na 15. Hapa kama hatutoweka sawa, litaendelea na fedha hizo zitaendelea, zitakuja kuwa nyingi. Tutajiuliza, je, ni za kampuni ya simu, ni za wananchi au ni za ZRB? Hiyo asilimia 3. Kwa hiyo patakuja kuleta utata huko mbele na baadaye inaweza labda ikazusha sitofahamu, lakini kutokana na lengo la hii fungu namba 10, tume ya pamoja, wao wanatakiwa wachunguze kwa wakati wote mfumo wa shughuli za fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mahusiano katika mambo ya kifedha kati ya serikali hizi mbili. Kwa hiyo kazi hii ni ya kikatiba na sisi tunawaambia hilo jambo waende wakalifanye. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.